Kuokoka. Kuokoka ni neno ambalo limezoeleka sana katika kuandikwa na kutamkwa, na likitamkwa katika uhalisia wake huleta uzima wa milele.
Wokovu au kuokoka. Neno hili liko katika ngazi kuu tatu ambazo wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Hizi ndizo ngazi kuu tatu ambazo kila binadamu hupitia kwanza.
Wokovu kwa wakati uliopita. Hii ndiyo kiini cha wokovu. Pasipo hatua hii ya kwanza ya wokovu, hata hatua ya pili na ya tatu visingekuwa na faida yoyote. Wokovu wa kwanza ulipatikana kupitia kifo cha Yesu Kristo peke yake.
Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 9, maandiko ya Bwana yanasema, yeye ambaye aliniokoa akaniita katika mwito mtakatifu. Neno hilo alituokoa humaanisha wakati uliopita.
Ukweli ni kwamba katika ngazi hii ya kwanza kila mwanadamu ameokolewa, maana hakuna mtu ambaye hakuokolewa kupitia kifo cha Yesu msalabani. Hata hivyo, mlevi ana haki ya kusema kwamba aliokolewa.
Hivyo basi Yesu anashughulikia kazi ya kutuokoa. Katika hatua hii ya pili ya wokovu haufanyiki tena msalabani, bali hufanyika katika patakatifu mbinguni. Tukisoma katika Waebrania 9 mstari wa 11 na mstari wa 12, maandiko ya Bwana yasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayofanyika katika hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, ni kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Pia katika hatua hii ya pili ya wokovu hakuna wokovu wa jumla, bali ni wokovu wa mtu mmoja mmoja. Tukisoma katika Marko 16 na ule mstari wa 16, maandiko ya Bwana anasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ingawa kifo cha Yesu kilikuwa ni wokovu wa kila mtu, lakini bado kuna watu watakaoangamia kama wasipokubali wokovu wa hatua ya pili, yaani waache dhambi zao na kurudi kwa Yesu Kristo.
Naposema umeokoka, sawa. Je, upo katika hatua ngapi ya wokovu?
Hatua hii ya pili ya wokovu ni ya muhimu sana, maana hii ndiyo imetenga makundi mawili ya watu watakaoangamia na watakaookoka. Hivyo haipaswi kufanya uzembe hata kidogo.
Hawa ni baadhi ya waliokwisha kujifunza hatua ya tatu ya wokovu.
Soma katika Matendo 15:11, maandiko matakatifu yanasema, bali tuamini kwamba utaokolewa kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama hao. Petro ingoja wokovu wa awamu ya pili anasema tuamini kwamba utaokolewa, yani wakati ujao. Warumi 7:24 inasema, ole wangu maskini mimi, nani ataniokoa na mwili wa mauti? Husema, ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Hivyo basi hitimisho la kuokoka ni pale utakapovaa mwili wa kufa kama bado una mwili wa kufa. Wakorintho wa kwanza 15:53 inasema, sharti mwili wa kufa uvae kutokufa na mwili wa kuoza uvae kutokuoza. Husema, sharti mwili wa kufa uvae kutokufa na mwili wa kuoza uvae kutokuoza.
Unaposema nimeokoka, je, umeshavaa kutokufa?
Je, unao mwili usioharibika? Kama huna, unalo hitaji la kuokolewa. Soma Timotheo wa pili 4 mstari wa 18. Maandiko ya Bwana yanasema, Bwana ataniokoa na kila neno baya, atanihifadhi ili niufikie ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele.
Amina.
Hili ndilo hitimisho la kuokoka, husema tutaokoka ili tufikie ufalme wake wa mbinguni.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata. Yesu anaporudi.
Wokovu na amri za Mungu. Je, mtu aliyeokoka anapaswa kuzitii amri za Mungu?
Swali hili ni muhimu sana katika maisha ya kila mtu, lakini mwenye kutupatia jibu sahihi ni Mungu kupitia neno lake. Sasa tuangalie neno hili husema nini?
Majibu ya maswali haya utayapata katika maandiko matakatifu. Zaburi 119 mstari 118, maandiko ya Bwana yanasema, wokovu mbali na wasio haki, maana hawajifunzi sheria zako.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata. Yesu anaporudi.
Washiriki twende mbinguni, hebu tusikilize Yesu sema nini. Yesu sema waabuduo bure wanahalifu amri za Mungu, wanafuata maagizo ya wanadamu. Tusome katika Mathayo 15 mstari wa 9 inasema, nao wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Tusome katika Yohana 15 mstari wa 10 inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kwako kujitwika godoro.
Yohana wa kwanza 2:4, maandiko ya Bwana anasema, yeye asema nimemjua, naye azishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Maana yake ni nini? Ama kweli ni nini? Mathayo 17 mstari wa 17, maandiko ya Bwana husema, watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Bwana nipe nguvu nisimame imara. Bwana nipe nguvu nisimame imara. Bwana nipe nguvu
nisimame imara. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata. Yesu anaporudi.
Mtume Paulo sema nini? Warumi 7:12, maandiko ya Bwana anasema, basi torati takatifu na ile amri takatifu na ya haki na njema. Warumi 7:22, maandiko ya Bwana anasema, kwa maana ninaifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Adamu alitupoteza katika dhambi kwa kuzivunja sheria za Mungu, lakini Yesu anatukomboa kwa kuzitii na kuzishika amri za Mungu. Kazi ya wokovu ni kuturudisha katika hali ya utii wa sheria ya Mungu. Hivyo basi, kila aliye mfuasi wa Kristo anao wajibu wa kuzishika na kuzitunza amri za Mungu. Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 17, maandiko ya Bwana anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichopo juu mbinguni wala chini duniani wala majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nami napatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami ninawarehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia mtu yule aitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi zako, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usitende kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala punda wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako, kwa kuwa kwa siku sita Bwana Mungu alifanya mbingu na nchi, Na bahari na vyote vilivyomo. Na siku ya saba akastarehe, akaibariki na akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewe na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, usitamani punda ya jirani yako, usitamani ng'ombe ya jirani yako, wala usitamani kitu chochote alicho nacho jirani yako.